Kauli hizi na matendo yanayotokea yanaashiria kabisa kuna jambo ambalo jeshi la polisi linalifahamu, na ndio maana wamekuwa wazito kushughulikia jambo hili. Siku nne baada ya kauli hii, kauli ya Mchengerwa aliyoitoa tarehe 26 mwezi wa 4, Soko Matola, siku nne baada ya kauli ile, mpigania haki za binadamu mwanachama wetu ndugu Mdude Nyagali akaanza kuwindwa na baadaye akavamiwa nyumbani kwake, akapigwa na kuumizwa, na hadi tunazozungumza hivi leo hajulikani yuko wapi. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, chama chetu, tunatoa maelekezo na wito kwa wanachama wote nchi nzima pamoja na raia wema ambao hawafurahishwi na mwenendo unaoendelea kutusaidia kutafuta. Kwa maana sasa tunataka tuamke, tusaidiane na jeshi la polisi. Tusaidiane na jeshi la polisi kutafuta nyumbani kwa askari wote ambao wametajwa kuhusika na utekaji huu, licha ya RCO wa mkoa wa Mbeya, afande RCO wa mkoa wa Mbeya kukana kwamba hawafahamu. Kwa hivyo ninawasihi wana Chadema, sasa twendeni tukawatafute. Twendeni tukawatafute. Fikeni kwenye majumba yao mkawatafute kwa taratibu nzuri tu zinazotakiwa. Nendeni kwa wazazi wao mkawaulizie, na kwa ndugu zao mbalimbali nendeni mkawaulizie watu hawa, kwa sababu wanajulikana na polisi wamewakana. Kwa hivyo wanachadema wote, twende tukawatafute watu hawa, tushirikiane na jeshi la polisi. Na tunafikiri kuna uwezekano mkubwa huenda wamemficha Mdude Nyagali manyumbani mwao. Kuna uwezekano mkubwa yuko manyumbani mwao. Kwa twendeni tukawatafute. Askari ambao wananchi wameendelea kuwataja ni Afande Shabani Chalo. Afande Shabani Chalo tutakutafuta. Ni Afande Mbwana Mkika. Afande Mbwana Mkika tutakutafuta. Afande Dennis Jula Mjeshi. Afande Dula Mjeshi tutakutafuta. Afande Faki na Vedastus. Afande Faki na Vedastus tutawatafuta. Tutakuja manyumbani mwenu, kwa wazazi wenu, kwa ndugu zenu, tutashirikiana vizuri na jeshi la polisi, tutakuja kuwatafuta. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, tunawaomba watumishi wa umma mliopo mahospitalini, vituo vya polisi, magereza, mipakani na maeneo mengine mbalimbali ya nchi, tunaomba mtusaidie kwa haraka sana kupata taarifa zozote zinazoweza kufanikisha kupatikana kwa ndugu Mdude Nyagali. Mdude Nyagali ni mwanachama wetu, lakini ni baba, ana mke, ana watoto na ana mtoto mdogo nyumbani kwake. Wakati anavamiwa alikuwa yuko nyumbani na mke wake na mtoto mdogo. Alipigwa na kujeruhiwa mbele ya mke wake na akachukuliwa na yupo kwenye mikono ya watu waliojitambulisha kwamba wao ni askari polisi. Kwa ninawaomba watumishi wa umma, mtakapopata wito huu na kujua na kupata taarifa ya kwamba Mdude yuko wapi, aidha katika maeneo haya niliyoyataja, tafadhali tupeni taarifa.